Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa, na wakaongezea kuwa usiku wa deni haukawii kucha. Ili usiku wako usiwe mfupi na wenye bugdha, unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba unalipa deni ama uwe na uhakika wa kulipa kabla ya kucha. Je, unajua ya kwamba Allah anakudai?
Najua kwamba ananidai, lakini sijui ananidai nini.
Yaani sio mimi tu. Naamini dunia mzima tunadaiwa na Mwenyezi Mungu.
Nadhani kitu gani labda ambacho Mwenyezi Mungu akawa anawezekana akawa anawadai watu wengine?
Labda kwa yale aliyoniamrisha.
Dhambi tunazotenda duniani.
Au wengine wamefunga lakini wana madeni. Kwa hiyo hizo tunatakiwa tuzilipe, ni moja ya madeni tunaodaiwa na Mwenyezi Mungu.
Unafanya nini ili kumlipa?
Kikubwa mimi ninachojua watu wanafanyaga ibada.
Nalipa ibada zake, bado vitu vingine kwa sababu sina uwezo wa kutimiza vitu vingine. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili nitimize na vitu vingine alivyoahidi yeye.
Ili kufahamu zaidi ya kuwa Allah anakudai deni gani na namna gani ya kulipa, usikose kujiunga nasi Kishki TV siku ya Ijumaa ya tarehe 10 ya mwezi huu Januari mwaka 2025, wakati ambapo dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki atakapotoa khutba ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 6:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki katika Masjid Anbiya iliyopo Temeke Wireless, mtaa wa Boko. Na mada atakayekuwa anaizungumzia inasema kuwa Waislamu tulipe madeni ya Allah. Mimi naitwa Khalid Omar, wenzangu ni Ahmed Kimamba, Jumaa Said Seif pamoja na Gharib Omar Muhammad.
Kishki TV, nuru ya dini yako.